Nipe mpya mwanangu.
Da. Unajua nini bro? Unajua unaweza ukawa unatunda vitu vizuri bila wewe mwenyewe kujua.
Unamaanisha nini?
Nachomaanisha kwamba unajua kwa sasa hivi naona mafanikio yangu nataka kuwa sawa. Na nimeona kabisa pale nyumbani ndugu yangu una kitu ambacho mimi nakihitaji.
Kitu gani tena hicho?
Shemeji hapa sana rafiki yake huyo mama anaitwa Mamu.
Sawa mama.
Ujue sikufichi. Mimi Mamu nampenda. Na kiukweli nimejaribu kumfuatilia na nimejaribu kuongea naye lakini hana kaza kaza.
Mbona hiyo jambo rahisi sana. Kwa hiyo wewe unataka kabisa kumuoa huyo binti. Kwa hiyo umeangalia, umeona mama ndio inawezekana ukamuoa.
Na nadhani nilikwambia nikiwa naona kabisa na karibia kumpata nitakwambia. Na nimeona kabisa Mamu mimi ndiyo chaguo langu. Sijui hapo unanisaidiaje.
Hilo jambo mbona rahisi sana. Na hata kama ungekuwa hujaniambia mimi, yaani ungemwambia tu shemeji yako pale, basi angelimaliza kwa sababu yule ni mtu wake wa karibu. Lakini sio mbaya. Kwanza lazima unatakiwa uonyeshe udume wako. Ukae naye yule binti, wewe jaribu kumforce force. Yaani unajua mwanamke ukimtongoza wewe mwenyewe akikukubalia ni faraja pia. Sasa wewe endelea kumsumbua sumbua kwa sababu siku zote Waswahili wanakuambia kwenye uzia penyeza rupia. Kwa hiyo wewe zungumza naye, mfosi, bembeleze. Mwanamke atongozwi siku moja. Sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia niendelee kumkazia?
Ukishindwa tutajua jinsi gani ya kufanya kwa sababu yule yuko katika himaya yetu.
Basi sawa, kwa sababu mimi nina malengo naye na nina nia naye. Na nimeona kabisa mwanamke chaguo langu la moyo nimeliona na lipo hapa.
Kwa hiyo una uhakika kabisa wewe unataka kuoa.
Kaka, mimi silishakwambia kwamba nikimpata mwanamke sahihi mimi lazima nikwambie, kwa sababu nimempenda na nahitaji hawe mke wangu wa ndoa.
Basi sawa.
Ukiangalia wewe unaoa pale, umeoa maeneo mtu na shoga yake, mimi naoa best.
Kwa hiyo na wewe unataka, yaani unataka kitonga wenyewe unakwambia, kwa sababu mke wangu na yule ni marafiki, na mimi na wewe ni marafiki, na maana kwamba hapo
Acha mimi nikuache, maana nilikuja kwa lengo hilo. Na bwana. Pole bwana.
asante.
Unajua tena viafya asubuhi asubuhi.
Lakini unaambiwa kila ukienda chafya unatakiwa ushukuru. Ndio uzima.
Haya bwana. Poa basi.
Baby, mimi nimechoka, nimeshakaa sana hapa.
Sawa, haina shida. Na muda umeenda tena. Acha na mimi pia niende nikamuone yule bibie. Unajua tena yule bibie ana wivu kidogo ndani ndani. Sijui kwa sababu ya upendo au vipi.
Kwa na maana unataka kumaanisha na umechoka kukaa na mimi.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani namaanisha ni kwamba wewe uende nyumbani na mimi niende nyumbani nikakutane na mwenzio.
Aya, sawa, ila rafiki yako Jamali alinifuata asubuhi tu mapema. Kuna jambo amenieleza, ila katika hilo jambo alikuwa anaashiria kwamba ananihitaji kimahusiano. Mbona unacheka?
Hamna. Nacheka, nimefurahi tu. Nimefurahi kwa sababu hili jambo mimi nalijua. Nalijua vizuri sana. Na nalijua muda. Unajua Yeye Jamali alishawahi kuniambia mimi. Kanifuata, kaniambia bwana mimi nampenda Mariamu. Lakini wewe unamzungusha zungusha. Lakini wewe umemkatalia.
Ni kweli nimemkatalia. Ila unalitambua hilo kwamba yule rafiki yako. Na mimi siwezi kumkubalia. So unaweza kumwambia.
Yaani issue iliyokuwepo ni kwamba mimi nikwambie tu ukweli. Kutokana na situation ambayo zipo au hii hali ambayo tuko nayo. Yaani nitaka nikae na wewe tuzungumze ili nikueleweshe. Mkubalie yule. Ukishamkubalia kuna jambo kubwa ambalo tutakuwa tumelitengeneza ambalo litatufanya mimi na wewe tuwe uhuru.
Kwa unanifanya mimi malaya sana, si ndio? Na maana nitembee na Jamali, nitembee na wewe pia.
Sina maana hiyo Mariamu. Maana yangu ni nzuri kabisa. Wewe yule mimi mdogo wangu. Sawa eh? Na utakapokuwa umemkatalia, halafu akikaa akija akigundua mimi na wewe kwamba ni wapenzi, kuna kitu kikubwa ambacho kitatokea. Lakini ukimkubalia, wewe unazuga, mimi na wewe tunakuwa tunapata nafasi ya kukaa karibu, kwa sababu watu wakijaji kwamba wewe ni rafiki wa mke wangu, pia ni shemeji yangu kwa mdogo wangu. Ushanielewa? Nadhani tutakuwa tumefanya kitu kizuri.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi. Yule rafiki yako siwezi kushare.
Mimi ninachoamini, yani ni hivi, wewe mtoto wa mjini, nisikilize basi, wewe ni mtoto wa mjini.
Sitaki.
Kwa kama ni mtoto wa mjini, kuna unatakiwa muigizie yule. Muigizie tu kama kweli umekubali, lakini usifanye naye chochote kile. Yaani fanya tu kama unampenda, nini unamkubalia hivyo, ili mradi sisi tupate uhuru. Ushanielewa?
Ila kama ni kweli, nahisi pia itakuwa uko sahihi sana. Naona kama nikiwa naye pia rafiki yangu hata hisi kitu chochote kibaya.
Tunakuwa huru. Alafu sasa kitu chingine, yule dogo kaja na hela. Utapata hela, shauri yako. Utapiga hela.
Sasa hapo kwenye hela peke yangu.
Utatumia wewe mwenyewe. Ni za nini sasa hela za kwako?
Olako useme kwamba uone wivu. Oh.
Wewe si ndio unafanya kazi? Sasa kwa nini nichukue mimi hela?
Basi baby, sawa. Yote na yote. Nawezaje sasa mimi kwake sikujui?
Nitakuelekeza, utaenda, kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa.
Naona uko mwenyewe.
Niko mwenyewe, unajua nafikiria maisha. Si unajua tena maisha kuna muda mwingine unatakiwa utulie ufikirie maisha. Karibu. Karibu.
Haya, asante.
Karibu hapa.
Maisha hapa. Ah, za hapa.
Safi. Umepajuaje hapa?
Shemeji yako anapajua hapa. Kakako yule rafiki yako anapajua hapa. Mimi nitaachaje kupajua? Nimeuliza, wamenielekeza, ndio maana nimekuja.
Ni ajabu, unajua una kichwa chepesi sana.
Ni kweli hatimaye nimekuwa sasa mwenyeji.
Haya, karibu. Mimi chumba changu ndo hichi hapa napokaa na hapa ndo napoishi.
Asante. Naona tu uko mwenyewe mwenyewe.
Taka na nani? Nikiwa kama hivi nikiona sina muda wa kutembea tembea, basi siwezi kwenda kule kwa ndugu yangu, acha tu nicheze cheze tu simu ni kwenye magrupu huko wapi hivyo.
Sawa. Kilichonileta hapa, nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nikaona ni bora nikujibu tu, nikaona si sahihi. Nimetafakari, nimeona Bora nilikubalia ombi lako kwa sababu pia nimekaa muda mrefu nikiwa peke yangu, na pia sio vyema. Bora nikujibu, nimekubalia ombi lako. Au nimechelewa?
Hapana, haujachelewa. Umekuja muda mzuri tu. Lakini siamini kwa kitu ambacho umekisema. Na wala sikutegemea kuwa wewe utakuja kuniambia kuwa unanipenda. Kwa sababu tayari nilikuwa nafikiria nianze mwanzo.
Asante. Nataka kwa kumaanisha kwamba nimewahi.
Umewahi. Tena umewahi sana. Siamini ujue.
Asante. Asante sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Ndio maana hata nimekaa nimefikiria niko sahihi kwa hili. Natumaini sitaumia. Hatutaumizana.
Kweli. Ila naweza nikakuomba kitu?
Ndio.
Mimi naomba nimlete mshenga kwenu ili tuweze kufanya mazingira ya ndoa. Kwa sababu nakupenda kweli. Na sihitaji tu mwanamke wa kuseksi naye tu au wa kudate naye. Hapana. Nahitaji nikuheshimu kama mke.
Mbona haraka hivyo? Na ni mapema mno.
Hapana, sio mapema. Ni mapenzi yangu kwako. Na ni muda mrefu nilikuwa nimepanga nikimpata mwanamke ambaye ni chaguo langu sahihi. Lengo lilikuwa ni ndoa tu. Kwa kuwa wewe upo, bila shaka kuwa wewe ndo mke wangu wa ndoa.
Basi sawa. Madam nyumbani unapajua, shangazi yangu unafahamu. Karibu nyumbani. Nitamwambia shangazi yangu kama kuna wageni watakuja. Karibu sana. Karibu kwetu.
Asante.
Asante pia.
Kweli unanipenda?
Ndio.
Kweli?
Yes, nakupenda.
Basi sitataka kuchelewesha ndoa.
Sawa. Acha mimi nikuache niwe nyumbani.
Basi acha nikutoe.
Sawa.